Mawe ne khania. Naelewana? Ni mawe ne khania. Mmeumia sana najua. Na mimi niliumia sana. Nyie mliumia kwa sababu mimi niliumia. Sawa sawa. Kwa wote tumeumia. Na ni sawa sawa kabisa tukapeana pole wote. Sawa sawa. Lakini na nyie poleni. Mungu wetu ni mwema, sio? Mungu wetu ni mwema, ametuweka salama. Mimi niko salama. Niudenkea ngao nyeso. Nipo. Nipo. Sawa sawa. Nimo kwa barheda holi no nenda. Ah? Nimo mwacha. Nena ni wembira. Oh. Nipo. Sawa? Sasa tuzungumze ya kwetu. Tuzungumze ya kwetu. Na ya kwetu hayako vizuri sana. Ya kwetu hayako vizuri sana. Holora nego mijunchi ye hondwerio. Ri holora. Anju tanga ya sokie. Kie hepen. Ehebe gari. Sasa ne holora sokie hebe ya musae. Komire keme ye ng'ombe. Tigo kora mwano. Anya makana bafumana makana pario. Kwa mijuncha. Ndio kwa ejiare se. Were ye holora ini hebe a. Kome juncha ore pario. Ewa khwana manyore ho. Sasa shida imerudi tena. Na ni yale yale. Mamichango neuna monginyo shule shida. Hayaku. Niwendo secondary shida. Michango. Niwendo chuo shida. Niwataha chuo gorie kazi, gorie mwe. Wasoga majogo giroga hapa. Kwa hiyo rigoja. Na sababu rigoja mahaya kuya yobidi kurhende ore kurhende mupango oro mwa mahonge. Momanyien. We mupango sori momanyien. Tibo kengere. Ikindesoma mwemore fesi. Derio rema. Derio rema gari. Derio ini. Sasa tuongee hiyo. Mwezi wa 10. Mwezi wa 10. Leo si mwezi wa 6. Leo mwezi wa 6 tarehe 14 leo. Tuna miezi minne. Miezi minne ya kuhakikisha kwamba tuna wenye viti wa vijiji tuliowachagua wenyewe. Hii Ntewa yenu hii. Hii Ntuntu hii. Hamjachagua mwenyekiti tangu mwaka 2014. 14 hamkuchagua. Hamkuchagua 14, hamkuchagua 19. Mara ya mwisho mmechagua nyie mwenyekiti wa kijiji mliyempigia kura mwaka 2009. Miaka kumi na ngapi iliyopita? 15 iliyopita. Hiyo ni sawa sawa? Ni sawa sawa kwamba kwa miaka 15 Ntewa ili bonde hii Ntuntu inatawaliwa na watu ambao hamjawapigia kura. Ni sawa sawa? Ni sawa sawa? Ndio maana neo lora habe umusae korie mundu ni wa kutetea. Ni wa kwarwa hakuna wa kukutetea. Kwa sababu kitongoji sio wa kwako, mwenyekiti wa kijiji sio wa kwako, halmashauri sio wa kwako, hujawapigia kura. Hujawapigia kura, kwa nini wakuhangaikie? Kwa nini wakuhangaikie? Mnaelewa? Bapitishiwe nani? Bapitishiwe nani? Wewe mwenyekiti wa kijiji kupitishwa nani? Niriwa nino na base. Uwasabi halali. Basase mwenyekiti.
Bapitishiwe nanyu. Nanyu. Anyu so ni wapitisha antu bejugo tawala se nese gurya kwere kura. Nani aliyewapitisha kwa nguvu? Hatutaki hayo maneno. Patio. Kwa lazima uchaguzi ni mwezi wa 10, tutafute wagombea wetu. Sasa najua hii ya kupitisha pitisha hii ndio inayotuletea michango na kamata kamata na vitu kama hivi. Mwaka huu chane mohane. Negwa diola watawapitisha tena. Negwa kianga kare byokeywa nego gokire. Huyo anayengua wagombea wetu nani? Nani anayesimamia huo uchaguzi? Mtendaji wa kijiji? Ni mtendaji wa kijiji au wa kata? Huyo anaye aliyekata wale wa 2014 ndiye wa hapa yuyu. Oge hago pe. Oge hago mjini, kwa Singida. Oge hago Kongi. Owa haya gombea biroka anke mumweke nywanto yuyu muroka hapa yu. Ah? Niwa nimwa muleke awa hendo ikanke asamu ayanjire mame chango ya. Sawa sawa. Haiwezekani mtu mmoja akaengua wagombea wetu akapitisha watu ambao hatuwataki sisi, halafu tukamwacha salama tu. Inawezekana? Tukimwachia manake tunayapenda wanaotufanyia. Tukimwachia tunayapenda. Na tusilalamike wanapotulipisha. Mnanielewa? Ni kama hatuyapendi, mwambieni. Na mimi naisema mchana kweupe. Ukiengua mgombea wetu mwaka huu hapa kijijini utakaa. Na nyie mwambieni hivyo hivyo. Na nyie mwambieni hivyo hivyo. Mnaelewa? Mkiogopa kwani yanyochangishwa baadhi. Tibanye. Kwa hiyo kubali uogope, changa michango. Ni wa haifa na atajua. Ni mwarebeka atajua. Apigwa hapa hapa. Wewe unafikiria ajipendi? Mwambieni. Mwaka huu ukiondoa wagombea wetu, wewe na familia yako utafute mahali pa kwenda kuishi. Sio hapa. Sio hapa. Pese agombea biru hawafai. Kama wagombea wetu hawafai, tushindwe kwenye kura. Wakashindwe kwenye kura. Tukakataliwe na wananchi kwenye kura. Sio yanakaa pembeni huko gizani, yanaamua hawa Chadema waondoe wote. Ukiondoa mwaka huu, mwambie, nataka mwambie nyie, kwa sababu nyie ndio mnaokaa nao. Waambieni hivi, mwaka huu ukiondoa wagombea wetu, utafute mahali pa kuishi. Na huu ujumbe nitaupeleka nchi nzima, sio jimbo zima, na upeleka nchi nzima. Nchi nzima. Atakaye ngua wagombea wetu hatutalia tena. Maana tunalialia sana. Atakayeondoa wagombea wetu hatutalia. Tutahakikisha na yeye hakai na sisi. Tunaelewana? Tukifanya hivyo watatuheshimu. Tukilegea watatuchangisha. Tukilegea watatuonea. Tukilegea watatutia umaskini. Mnanipata? Sasa mimi sina wasiwasi na nyinyi. Nataka mjue hili. Kwa sababu nyie watu wa Ntuntu, nyie kata ya Ntuntu, nyie mnajua kuishinda CCM. Hili jimbo letu hili, jimbo letu hili, CCM hawajatushinda. Hawajatushinda. Kwenye vijiji tulipopiga kura mara ya mwisho 2014 tuliwaachia, walishinda vijiji vitatu tu jimbo zima.
Walishinda vijiji hivi, jimbo lote hili la Chadema. Kwa sisi tunajua namna ya kuishinda CCM. Kwenye udiwani 2015 kwenye kata zetu 13 tuliwaachia kata hizi, tuliwashinda kwenye kata 10. Kwenye ubunge urina cheya manta ndongi wa hilo. Ah? Mara hizo manta ndo hilo kwa mo bikira. Eh? Na ro ndo jega. Hajachoka. Sasa kwa hiyo tunajua namna ya kushinda uchaguzi. Tunajua namna ya kuishinda CCM. Na tunajua kwa sababu tumeshaishinda. Sasa kwa sababu wametufanyia mambo mabaya 2019 na 20, mwezi wa 10 mwaka huu kwenye vijiji, kata ya Ntuntu, nyie watu wa Ntewa, nyie msikubali tena. Yaani 2014 hamkufanya uchaguzi, 2019 hamkufanya uchaguzi, 24 msifanye uchaguzi tena. Samokirewe. Mweri wa 10. Mweri wa 10. Negwataha mweri wa 10 tujiandae kwa mwaka ujao. Na ya mwaka ujao vile vile tunayaweza. Ya udiwani tunayaweza. Vigutaha. Oma vigutaha. Bo bunge. Eh? Baho yo bunge risoko ne ne wanekuye. Eh? Ili Miraji, ili Mtaturu awe mbunge, mimi risasi 16. Mwauna igarese andini la abitera. Ele hapo. Naelewa? Yaani namna ya CCM kutushinda ni risasi 16 kwa mbunge. Mnaelewa? Namna ya kutushinda kwenye vijiji ni kufuta uchaguzi na kupitisha watu wao kwa nguvu. Hiyo ndio namna pekee walionayo. Sasa haiwezi ikaendelea milele, sio? Kwa ujumbe wangu ndugu zangu ni huo. Tujiandae, tunawaweza na tutawapiga. Sawa sawa. Tutampiga Miraji, tutampiga huyo nani yeyote atakayemleta kwenye udiwani wa vijiji hii mwezi wa 10 tunafyekelea mbali. Asaka nyinyayo. Asaka nyinyayo. Maona fiki fiki inge. Riba yona. Sasa sikilizeni. Nyinyeyi leo sere kumwere yuso nyange saku yani yo mongi hanye mama mama. Naicha onene yone yone mwera Samia mama. Bonya Mateo na murwa. Ah? Anye. Leo Samia ne mwera mama. Bonya Mateo na murwa. Eh? Sivyo pira. Sisi wote hapa, kila mtu ana mama yake. Kila mtu ana mama yake. Sawa? Na mama zetu ni mama zetu, wanastahili heshima yetu. Tuwaite mama zetu mama. Na yeye aitwe mama na aliyowazaa. Hajatuzaa sisi. Sawa sawa? Hajatuzaa sisi, tunamhitaje mama? Mie hajanizaa. Mie nakutana naye wapi? Ni rahisi tukubaliane. Ni rahisi. Na kwa sababu ni rahisi, tushughulike naye kwa matendo yake kama rais.
Matendo yake kama mama ni yeye na watoto wake. Hayo hayatuhusu sisi. Hayo hayatuhusu sisi. Yanayotuhusu sisi ni matendo yake kama rais. Anauza nchi yetu. Anauza vitu vyetu. Ameuza bandari zetu. Anauza misitu yetu. Anafukuza watu wetu kwenye maeneo yao, wagawa kwa wageni. Hayo ndio matendo ambayo tunataka tumzungumze. Sio mama. Mama akazungumza na Abduli wake. Moruna werwa nya Abduli. Eh? Werwa nya Abduli. Momba wa werwa Abduli. One momba Abduli masarinya Abduli. Be Mateo rinya Mateo. Anya nya go kwe onge no saka una go kwe. Ah? Sio ina. Ari. Kwa hiyo tuzungumze naye juu ya matendo yake ya urais. Mambo ya umama ni yeye na aliowazaa, sio na sisi. Sawa sawa. Sisi kila mmoja wetu amezaliwa ana mama yake. Tuwaheshimu mama zetu kwa kuwaita mama wale wanaostahili kuwa mama zetu. Yeye akaitwe mama na aliowazaa. Sawa? Sasa ego ndio mwera Magufuli baba. Alikuwa anatulazimisha tumuite baba. Wala. Wala. Kwa nini huyu anakuja momo mama mama mama? Eh? Sawa sawa jamani. Tumtafutie na yeye mpango wake. Sawa sawa. Na mpango wake tunamtafutia kwa sababu anauza vitu vyetu. Kwa sababu anatuletea michango. Ogokwela elimu bure kwani mahaya akuja na michango. Eh? Anatuambia analeta uchumi mzuri ngee kule na umaskini. Maisha magumu. Mnanifahamu? Tupambane naye kwa urahisi wake. Tumtengenezee na yeye utaratibu, tumwambie hizo alizokwisha kusanya mpaka sasa hivi zinamtosha. Asituambie mitano tena, tumwambie minne inatosha. Hii necho gofirie ne atina meya ne kwa mupa mera erano rendego. Yo rendego. Be pikipiki isi ni mwaiona. Mnajua ziko nchi nzima. Pikipiki 700 mkoa wa Singida peke yake. Pikipiki 700 mkoa wa Singida peke yake. Mikoa mingine yote kila mkoa pikipiki 700. Jumla zidisha mara mikoa 26 ya Tanzania bara. Pikipiki 18,000. Sio za serikali na sio za CCM, ni za Samia. Mara mahela isi uifunyie. Hela isi ya manyu isi. Eh? Sio za huu udalali huu. Udalali wa bandari, udalali wa kufukuza Wamasai na kuwanyang'anya ardhi zao. Tumtengenezee na yeye utaratibu mwaka ujao aende kwao. Aende kwao. Aende hao. Sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Kwa sababu tunaenda mkutano Mang'oni. Naomba nimalizie. Sisi watu wa Ntuntu, wa kata ya Ntuntu, ambao hatujachagua mwenyekiti na wa kijiji wa kitongoji tangu 2009, mwaka huu tuhakikishe tunachagua mwenyekiti, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na halmashauri. Sawa sawa? Na halmashauri. Na mwaka ujao tuchague diwani, tuchague mbunge, tuchague rais ambaye hatatuletea hii michezo hii. Sawa sawa jamani? Mimi nimemaliza. Na waombeni.